Kabinde, mchezo umeuona, tuzungumzie kiufupi. Simba wamebadilika kutoka alivyokuwa kutoka kucheza na Coastal, leo wamekuja kucheza na Tabora United, wameshinda goli 3. Mabadiliko yote kwa wekundu wa Msimbazi Simba umeyaona kwa jicho la kichambuzi?
Ya, Simba wamebadilika. Wamebadilika na eneo ambalo lilikuwa linawasumbua kidogo ni kwenye kutengeneza nafasi. Leo unaona nafasi nyingi zimetengenezwa, wamekosa nafasi nyingi, wametumia nafasi nyingi pia. Goli tatu sio chache, na hata timu ambayo wamekutana nayo kidogo ushindani wake ulikuwa uko chini kidogo, hasa kwenye ushindani wa wao kwenda kushambuliwa. Kwa hiyo maana yake utaisifia safu ya ulinzi ya Simba kwamba waliweza kuzuia vizuri mashambulizi, kuyakata katikati. Nikihesabu ni mashambulizi almost mawili tu ambayo yamepelekwa kwenye lango la Simba, lakini Simba wametengeneza nafasi nyingi, wamepiga pasi nyingi, wamemiliki mpira vizuri, wamelinda vizuri. Mwanzoni walikuwa wako slow kidogo kwenye kutengeneza nafasi na movement, lakini angalia baada ya mabadiliko kadhaa wanaingia wakina Mashaka, anaingia Awesu, unaona movement zinakuwa nyingi pale mbele. Mwisho wa siku magoli yanapatikana mengi na wanaiua mechi mapema, wanabaki wamerelax, wanaenda kuongoza ligi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni mwanzo mzuri kuanza ligi kama hivi ambavyo Simba wameanza. Kilichonifurahisha ni wachezaji ambao wazawa, unaona jinsi gani wanavyopambana, jinsi gani ambavyo wameingia, wamebadilisha mchezo. Unamwona Kibu, unamwona Awesu, Valentino Mashaka, Balua, Kijiri, wote wamekuwa wazuri, wanafanya movement, wanakaba, wanapiga pasi, wanaenda mbele, wanarudi nyuma. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho unakiona Simba wanakitengeneza. Kwa hiyo wengine naamini mtu kama Ahoua ataendelea kuingia taratibu kwenye timu, bado kile ambacho wanamsimbazi wanatamani ukione mguuni kwake hawajakiona, lakini ambapo yeye yuko down, wengine wanafanya vizuri, na umeona mtu kama Awesu ameingia kaichangamsha game, imekuwa nzuri. Mtu kama Mashaka kaongeza nguvu pale mbele, mtu kama Kijiri kaongeza nguvu pembeni. Kibu tunamjua hana wasiwasi kwenye angalia goli la tatu jinsi kazi aliyoifanya Kibu, anakuja kukutana na rebound ya Awesu anaweka. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri wa Simba, timu itaendelea kwenye ligi bila pressure na vitu vingine vyote vitaanza kufall taratibu, kwa sababu pressure ilikuwa kubwa, matokeo, lakini matokeo yanapatikana, mpira mzuri unachezwa na mwisho wa siku Simba anapata matokeo.
Tuje Mukwala, Mukwala bado tumpe muda au?
Ya Mukwala bado inabidi ajitathmini mwenyewe kwa nafasi ambazo anazipata katika kila mechi, nafasi mbili tatu azikosi. Kwa hiyo inabidi sasa abadilike kuwa machachari, kutoka kwenye machache kuwa hatari, kutumia hizo nafasi. Hiyo jukumu lake mwenyewe, kwa sababu kazi ya mwalimu ni kumfikishia, kumtengenezea nafasi Mukwala aweze kufunga, na nafasi zinapatikana. Jukumu la kuweka mpira nyavuni la Mukwala mwenyewe. Kwa hiyo ataangalia hizi video ambazo anavyocheza, aangalie wenzake acheze nao vipi, viungo wajue kumchezesha vipi, basi inawezekana akaingia kwenye mfumo vizuri. Lakini pia tutaangalia ujio wa striker mpya, anawezekana yeye akawa second option kama ataendelea kucheza hivi anavyocheza. Mashaka akiingia unaona kuna kitu. Ateba tujamuona akiingia, labda anaweza akawa na kitu cha ziada. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na option nyingi kama baadhi ya machaguo yanashindikana.
Hivi Fredi alikuwa na mwendelezo mzuri sana hapa, naona kwenye mechi kadhaa mwalimu hajamtumia.
Hiyo ni mwalimu sasa. Siwezi kujua nini kinatokea mazoezini. Mwalimu ndo anajua nani ambaye ataenda naye kwenye mechi. Na hawa ambao wameenda nao wamefanya kazi. Angalia magoli yote yametokea eneo la mbele hivi. Kiungo mshambuliaji kafunga, striker kafunga, beki pia kafunga. Kwa maana hiyo timu magoli yametawanyika kuanzia nyuma, katikati na mbele. Kwa hiyo inawezekana mwalimu asimtumie Fred, lakini kama timu imepata matokeo huwezi kukumbuka tena kuhusu Fred.
Hii ndio tafsiri ya Awesu, alisema kuwa nisiposajiliwa Simba naacha mpira. Leo kaonesha ubora wake.
Sasa hao ni mengine. Yaani Awesu tunamjua, uwezo wake unajulikana akiwa KMC, kazi vuruga sana Simba na Yanga. Hiki anachokifanya sio kigeni. Yaani ni mwendelezo wa kile wa ubora ambao wanao mguuni kwake. Kwa hiyo kwake ni kitu kizuri kwa Awesu pia.
Tupe takwimu leo kidogo.
Hapana. Takwimu ni kesho asubuhi.
Shukrani.
Poa.